Imebarikiwa ardhi ya Hemba. Enyi wananchi wa Hemba, kwa pamoja leo tunayo furaha kuadhimisha ndoa ya mfalme wetu pamoja na Malikia Chaupele. Lakini zaidi kumpongeza Chaupele kwa kutusaidia sisi wananchi wa Hemba kwa kumtoa nguvu za kichawi Malikia, kwani alikuwa akidhuru watu wetu. Nadhani sasa ni nafasi muhimu ya sisi kufurahia uhuru huu tuliokuwa nao na kumshukuru Chaupele kama shujaa wetu. Makofi kwake tafadhali.
We Zinduna, ni kila siku huwa nakwambia sitaki utani na wewe. Kwa nini unanizoea zoea? Yaani umeona huna mambo ya maana ya kuongea, ila uniite hapa unidanganye eti Chaupele huyu huyu nayemjua mimi kama Malkia wa Hemba. Kivipi vipi? Hilo jambo haliwezekani. Ina maana huyo mfalme naye hana macho hadi akamchague mtu mweusi vile kama Kaniki. Mama, ndio hivyo nakwambia, huo ndio ukweli. Uamini ukatae. Chaupele sasa hivi sio mwenzetu, ni levo nyingine kabisa. Yaani wenyewe wanasema yuko matawi ya juu, hatuwezi hata kumsogelea. Mtu tumemnyanyasa we, leo kaenda kwa Malikia, linatushuka jamani. Kila mtu atatusema sisi, tutaonekana hatuna maana. Yaani kwa namna unavyoling'ang'ania hilo jambo, au litakuwa na ukweli ndani yake. Chaupele amekuwa malikia, sasa sisi tutaweka wapi sura zetu jamani? Ndugu yetu kawa mtu mkubwa hivyo, na sisi tulikuwa tunaishi naye bila upendo. Atatuelewa kweli? Atupokee tuwe ndugu zake wapendwa? Maana kwa ndugu wa malikia nayo ni kitu muhimu katika maisha jamani. Lakini namjua mwanangu Chaupele hana baya, atatusamehe. Cha msingi ngoja niendelee kufanyia uchunguzi wangu. Kama kweli tutaenda huko huko kwenye kasri kumwomba msamaha, yaishe jamani. Ama kweli kwenye hii dunia nimeamini usimdharau mtu. Unaweza ukamdharau mtu halafu huyu mtu kesho anaenda kuwa mtu mwingine muhimu, unajikuta unashindwa kumsogelea. Yaani bora tu kuishi kwa upendo jamani. Manake Chaupele tungekaa naye vizuri. Mi naamini lazima angekuja hata kututembelea, lakini hatutaki. Tangu awe malikia hata dalili za kutaka kutujuajua hana. Manake hataki shobo, ndo anachomaanisha. Hataki shobo hiyo vipi? We nawe vipi? Undugu hazina yetu. Sie ndugu, nakwambia, undugu hauvunjikaki kwa jambo lolote lile. Tunakoseana, tunapishana maneno, lakini ndugu ni ndugu, sisi ndugu wa damu. Chaupele mwanangu nimpendaye. Tena hivi ninavyokwambia, akiniona atakuwa kanimisi mamake muda mrefu kweli. Wewe hapo ndio ulikuwa kimbelembele kumtesatesa mwenzio.
Ndiyo mfalme, ni lazima tutume majeshi yenye nguvu kufika ardhi ya Hemba ili wakatuletee kikoromo cha simba kutoka kwa Malikia. Hivyo basi, hapa tunatakiwa kutuma majeshi yenye nguvu na majeshi ya kichawi, kwani wanajeshi wa kawaida wa kibinadamu hawatakuwa na uwezo wa kupambana na Malikia na kukichukua kile kikoromo cha simba, atawaua. Hivyo hapa lazima tutume jeshi la kichawi. Vizuri vizuri mganga, hayo ni majukumu yako. Mimi nataka kusikia taarifa za kupatikana kwa kikoromo cha simba kuanzia sasa. Juu ya kuamsha majeshi ya kichawi, wewe ndiye waweza hayo, na mimi kama mfalme nimeruhusu, nimetoa ruhusa majeshi ya kichawi yakatolewe mie Hemba mara moja. Ndiyo ewe mfalme, na nadhani huu ni wakati mzuri wa kumjaribu sasa mwana wa mfalme kama anao uwezo wa kupambana vita. Ni lazima tumtume mwana mfalme kwenda kushiriki vita hii ya kukirudisha hapa kikoromo cha simba, na yeye ndiye atakuwa kiongozi wa majeshi yote. Ndiyo ewe mfalme wangu.
Hilo litakuwa ni jambo jema na ustawi mzuri kwa ajili ya ufalme wetu, kwani tunakwenda kuwa taifa kubwa zaidi. Una uhakika mtoto wangu hatokufa katika hivyo vita? Mganga, kwani kuna ulazima wa kijana wangu kushiriki hii vita ngumu kuliko zote nilizowahi kukutana nazo? Nadhani ungeweza kutuma majeshi mengine. Upo wakati ambao tutamjaribu ili tujue kama ana nguvu.
Sasa ndo nakwambia umeakanyaga. Chaupele akikuona lazima akutoe baru. Hakutaki, nakwambia wache shobo. Wewe ndo wache shobo. Mara hii mi ndo niache shobo. Mi nawe nani mwenye shobo? Haya, huyo Chaupele aliyekuwa anamtesa humu ndani na kumpiga piga nani kama sio wewe? Mi nimekwambia tu Chaupele kawamalikia. Haya, wewe amekushinda uvumilivu, eti unataka twende tukamwombe msamaha kwenye kasri. Nani mwenye shobo? Acha shobo mama mtu mzima, dawa ya shobo robo. Pumbavu. Mtoto ukuzee mwenyewe, halafu leo hii unanchamba. We mjinga nini wewe? Unanchambaje mimi mamako? Eti unaniambia mama mtu mzima niache shobo, dawa ya shobo robo. Mjinga, mimi nimekwambia na shobo. Nimekwambia yule ndugu yetu lazima tumfate. Akipata matatizo, watu wakiwa kwanza kipaumbele nani kama sio sie? We kama uhendi baki, mimi naenda zangu kwa mwanangu Chaupele. Kwanza yule Chaupele ana akili kuliko wewe. Mtu mjinga, huna bahati, uolewi, umekaa hapa una miaka inakwenda 40, unabunga bunga tu, kazi kubadilisha vibwana.
Mfalme, mizimu yangu inanieleza kwamba ni lazima mwanamfalme akavipigane vita hivi, na yeye anatakiwa kuwa kiongozi wa mbele kabisa. Tafsiri yake ni kwamba kama tutafeli kwa namna yoyote, yeye atatoka kuwa sadaka. Vinginevyo hatutakuwa na uwezo wa kukipata hiki kikoromo cha simba. Nawe mfalme wangu hautakuwa na nguvu za kuutawala huu ulimwengu.